Wanawake zaidi ya 30 watekwa nyara nchini Cameroon. Wapiganaji wanaotaka kujitenga katika eneo la kaskazini magharibi lenye machafuko nchini Kameruni wamewateka nyara zaidi ya wanawake 30 na kujeruhi wengine, ambapo idadi bado haijajulikana mpaka hivi sasa. Wanawake hao walitekwa nyara katika kijiji cha Big Bang karibu na mpaka wa Nigeria kwa madai ya kupinga amri ya kutotoka nje na kutozwa kodi na watu wanaotaka kujitenga. Takribani wanawake 30 waliotekwa nyara na watu wanaotaka kujitenga na bado hatujawapata, kanali wa jeshi la Cameroon aliliambia shirika la habari la AFP. Baadhi ya vyombo vya habari nchini wanaripoti kuwa idadi waliopotea ilikuwa ni kubwa zaidi ya wanawake 50. Maafisa wanasema baadhi ya wanawake hao wanateswa sana na waasi waliojihami vikali, ambapo kwa mara kwa mara huwateka nyara raia hasa kwa ajili ya kutaka kupewa fidia. Kiongozi wanaotaka kujitenga Capo Danieli ameliambia shirika la habari Association Press kwamba wanawake hao wanaadhibiwa kwa kuruhusu kudanganywa na serikali ya Kameruni. Ni taarifa kutoka nchini Kameruni. Hatimaye wapiganaji wanaotaka kujitenga katika eneo la kaskazini magharibi lenye machafuko nchini Kameruni wamewateka nyara zaidi ya wanawake 30 na kujeruhi wengine, ambapo idadi bado haijajulikana. Na jeshi la polisi mkoani Arusha linawashikilia watuhumiwa 12 kwa tuhuma za kufanya vurugu pamoja na uharibifu wa vitu mbalimbali na kusababisha mtu mmoja kufariki dunia maeneo ya Mto wa Mbu wilayani Monduli. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo amesema Mei 22 mwaka 2023 muda wa saa 5:40 asubuhi huko katika kitongoji cha Magomeni kijiji cha Jangwani eneo la Mto wa Mbu wilaya Monduli mkoani Arusha, askari wa hifadhi wa wanyama pori wakiwa katika doria ya kawaida eneo la Ziwa Nyala waliokamata wavuvi watatu waliokuwa wakivua samaki katika maeneo yaliyozuiliwa na hifadhi. ACP Masejo amebainisha kuwa mara kwa mara kukamatwa kwa uvuvi hao kujitokeza wavuvi wengine na kuzusha vurugu iliyopelekea askari hao wa hifadhi kushindwa kuwachukulia watuhumiwa hao na kwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi. Kamanda Justin Masejo amefafanua kuwa umati wa watu walikwenda hadi kwenye ofisi ya kijiji cha Jangwani na kufanya uharibifu mkubwa katika ofisi hiyo serikali kwa kuvunja madirisha pamoja na kuchana bendera ya taifa na kuondoka naye kwa madai kuwa wavuvi wenzao wamezamishwa majini katika ziwa hilo. Aidha, baada ya uharibifu huo, kundi hilo liliamua kuelekea ofisi ya makazi ya askari wa TANAPA iliyopo Mto wa Mbu, lakini wakati wakiwa njiani walivamiwa na ofisi ya makazi ya askari wa TANAPA na kufanya uharibifu mkubwa wa magari kwa kutumia malungu, mawe pamoja na kupanga mawe barabarani kuzuia watumiaji wengine wa barabara wasiendelee na shughuli zao. ACP Masejo amebainisha kuwa licha ya juhudi za kuwazuia kuingia katika ofisi za makazi hayo, askari wa TANAPA au waliendelea kupambana na askari wa hifadhi, ndipo jeshi la polisi waliongeza nguvu kuokoa na kuzuia madhara zaidi kwa binadamu na mali za watu binafsi na za serikali. Aidha, kutokana na ghasia hizo, mtu mmoja alipoteza maisha na watu wengine 7 walijeruhiwa na wamelazwa hospitalini wakiendelea na matibabu. ACP Masejo amesema upelelezi wa shauri hilo unaendelea ili kubaini walioanzisha na kushiriki katika vurugu hizo pamoja na kuchunguza madai ya wananchi hususan wavuvi waliozamishwa katika maji. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Arusha linawashikilia watuhumiwa 12 kwa tuhuma za kufanya vurugu pamoja na uharibifu wa vitu mbalimbali na kusababisha mtu mmoja kufariki dunia maeneo ya Mto wa Mbu wilayani Monduli. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na Kenya na Uganda kupitia Pamoja Bid wamezamilia kuwa wenyeji wa michuano ya fainali ya Kombe la Mataifa Afrika 2027. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema nchi hizo zinawania nafasi hiyo kwa kutambua mafanikio makubwa ambayo sekta ya michezo imepata, hivyo kuwa wenyeji wa AFCON mwaka 2027 Kutaongeza hamasa zaidi kwa ukuaji wa michezo hususan soka na itachangia ukuaji wa utalii kwa kuwa ni mashindano yatakayotazamwa na zaidi ya watu bilioni 1 Afrika na maeneo mengine kote duniani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia amesema mashindano hayo yataleta watu mashuhuri nchini kwenye ushawishi duniani, hivyo kuwawezesha na kuwanufaisha sekta nyingi za uchumi na kuchangia ajira, mapato ya wafanyabiashara pamoja na serikali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali imeshafanya utafiti wa kuandaa mpango mkakati wa utekelezaji wa maandalizi ya kuwa wenyeji wa mashindano hayo ambayo yataweka rekodi kwa mara ya kwanza kufanyika katika ukanda wa Afrika Mashariki tangu yalipoanzishwa rasmi mwaka 1957. Katika hatua nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea jezi aliyokabidhiwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Pindi Chana na Naibu Waziri Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA wakati wa kukabidhi andiko la ombi la Tanzania, Kenya na Uganda kwa wenyeji wa AFCON mwaka 2027 kwenye hafla hiyo iliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na Kenya na Uganda kupitia Pamoja Bid wamezamiria kuwa wenyeji wa michuano ya fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2027. Na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Innocent Bashungwa amewasilisha bungeni makadirio na mapato na matumizi wa mwaka wa fedha 2023/2024, ambapo moja ya mambo aliyosema kwenye hotuba yake ni kutoa rai kwa wabunge na viongozi kuendelea kuwaelimisha wananchi kuacha kuvamia maeneo ya jeshi, kwani ni hatari kwa maisha yao na mali zao. Wizara inaendelea kutekeleza mkakati wa uhakiki upimaji wa thamani wa maeneo ya jeshi wa mwaka na pamoja na misitu 2020 2021 mpaka 2022 2023 ili kuhakikisha maeneo yote ya jeshi yanapimwa na kupatiwa hati miliki na hivyo kuondoa migogoro iliyopo hadi sasa. Mkakati unaotekelezwa kwa asilimia 71.48 kwa uhakiki, kupima na kufanya utathmini wa maeneo mbalimbali ya jeshi nchini. Katika mwaka wa fedha 2022 2023 maeneo yaliyopimwa fidia ni pamoja na Gulungu, Mtipa, Mkiwa, Mkwese, Choda mkoani Singida, Kusakasaka, Chukwani mkoani Mjini Magharibi na Lasilondwa mkoani Kigoma, Itaga, Usule mkoani Tabora, Funta Kihangaiko na Mkurupuka mkoani Pwani, Bulifami Misemi mkoani Kagera na Machenje Kongwa mkoani Dodoma. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Innocent Bashungwa amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024, ambapo moja ya mambo aliyoyasema kwenye hotuba yake ni kutoa rai kwa wabunge na viongozi kuendelea kuwaelimisha wananchi kuacha kuvamia maeneo ya jeshi, kwani ni hatari kwa maisha yao pamoja na mali zao.